Kuangalia kwangu, hata kama Rais Ruto alikuwa invited na Trump kwenda Amerika, kando na mambo ya DRC Congo ama usalama ama peace ya DRC Congo, kuna kitu kingine, kuna Wasomali watakuwa deported kutoka Amerika na washaanza. Na unajua watu walikuwa wanapata ID na passport through Kenya. Na hii deportation ikifanywa, hao watu watakuja kuwa dumped Kenya. So Ruto hata kama aliitwa na akapewa msaada ya hii mambo ya health, kitu cha kwanza kuna kitu walikuwa wanaenda wakubaliana na Trump, sababu aliita Somalia ya kwamba lete Somalians warudi kwa nchi yao wachenge, na akasema Somalians are garbage, which means hao watu wanaharibu kwao, wanabidi to other nations, wanaenda kufanya nini? Kukimbilia kwingine. Sasa kile ambacho kiko, swali langu ni hili: hao watu wakiwa deported kutoka Amerika wakuwe dumped hapa Kenya, hata kama wakipelekwa kwa camps za refugees, nani atawapeleka? Kuhusu already wako na ID za Kenya. Na juzi juzi kwanza kusema hao watu unajua wakiingia Kenya huwa wanapata ID kwa njia iliyo rahisi sana. Na hata wakati Ruto alikuwa amefungua mipaka, unajua watu wakiingia maana kama isili kuchukua ID wanapewa free, na ile njia wanapewa, wewe kama Mkenya mwenyewe ukiingia kule yako inachelewa, lakini yao watu wanaipata kesho yake. Ni kwa nini? Anaingia kwa mfuko. Ndio maana uliona ID tuliwekewa tutoe 1000, lakini mtu kuchukua ID anatoa 10,000 immediate inatoka. So kile ambacho kiko still, hata kama watu warudishwa hapa Kenya watakuja kuwa mzigo tena kwetu. Kwa hivyo mimi ningeomba hata kama walichukua ID za Kenya, Trump yenye angefanya akifanya deportation, watu wawekwe ndege, hata kama ni meli direct wapelekwa kwao. Haya, nikiingia kwa hii mambo ya NADCO. Najua hii NADCO wakati ilipofanywa ilikuwa na wakora wengi na walikuwa with their self interest. Na sasa hivi swali langu ni hili, hata wakifanya full implementation, hao watu wakiwa wale waliokuwa Kalonzo he was among them, na hata wakienda kufanya still ako hapo. Na wakati alipokuja hata vitu vyenye walivyozungumza na ile agreement walioweka hakuna hata moja imefanyika. Kwa hivyo kwa hii mambo ya NADCO hata implementation ikifanyika sioni kama kuna kitu itakuwa fully implemented unless ni mambo ya self interest, wapata haki yao, kila mtu ajisaidie, wachomoke. Nikija motion ya tatu concerning United Opposition Partners, hii mambo ya kutuambia mambo ya kuibwa kwa kura, niliona kuna ndugu yetu aliyekuwa hapa siku ya Jumapili akasema anaendelea kufunza watu jinsi ya kuchukua kura na kupiga kura, na akasema anajua vile ukora unavyofanywa wakati kwa wizi wa kura, lakini hakutuambia vile unavyofanywa. Si alituambia hivyo? So kile ambacho kiko, kile ambacho alikosea ni ile anatuambia ninajua vile kitu fulani kinafanyika, lakini hakutuambia tiba yake. Kwa hivyo hata mimi nitasema ya kwamba hata vile alikuja kutuambia hakuna kitu alituambia kitasema make sense kwetu, ama hakuna kitu alikuja kusaidia. Ili hali alikuja achukue clip na ashipe. That's the only thing. Kama unajua vile kitu fulani kitafanyika, alafu utakuja kutufunza jinsi ya kupiga kura na kuchukua kura, na utuambie baada ya kufanya hivi tutashipa hii mwanya hivi, kuna kitu umefanya? Hakuna. So which means you are among the victim. So kile ambacho kiko, sisi kama Wakenya, uwizi wa kura huko, na Kenya ni nchi ya wakora, nitasema ni headquarter ya wakora. So kile ambacho kiko, lakini kuna kitu kimoja naamini. Sasa hivi tuseme watu fulani wameshinda wengine na kura zaidi ya milioni 3. Hata kama uwizi itafanyika itakuwa ngumu. Tukiangalia ya 2022, Raila alikuwa ameshindwa na 200,000 votes, of which it is easier kufanya aje kufunikwa na kupelekwa another area. Lakini kama angekuwa amemshinda Ama Raila kama angekuwa ameshinda Ruto na kitu kama 3 million ama 5 million, hata kama angejaribu kuipeleka kwingine ingekuwa ni mzigo ama ingekuwa ni vigumu kudanganya ama kuisongeza mpaka afanye nini, yote iende kwa upande wake. So kile ambacho kiko kando na kuweka mawazo yetu kwenye wizi wa kura, wacha kama Wakenya tujitokeze, kitu cha kwanza tupige kura na tuchukue kura. Maanake kuna watu wengi wanasema kuhusu mambo ya kura. Kwa mfano, wacha tuangalie hapa Kasipul. Unajua nilishangaa Kasipul ya kwamba watu hawana kura. Angalia mtu mwenye alichukua na kura ngapi? Wabili alichukua na kura ngapi? Ukijaribu kukombea na Meru. Mtu wa Meru kura zenye alipata, hata tukicombine za Kasipul zote hazitoshani. Hata tunashindwa, kwani hii area hakuna kura? Na vile tulikuwa tunasema ya kwamba huyu mzee anachukua zote. So ndio nimekuja kurealize ya kwamba watu hawana kura. Na hii population tunasema ya kwamba hata kama tunasema watu walikuwa wanajiongezea population, hii ilitoka wapi? Na ya mbunge na amepata hizo kura mingi. Weli hata places asiko. So kile ambacho kiko, watu tunaongea, watu hawapigi kura. Wanasema yeye tuko mfano, hata wenye kwa serikali hawapigi kura. Kile ambacho kiko chenye tutaanza kufanya, watu waelimishwe na wajue umuhimu wa kupiga kura. Maanake ukipiga kura ndivyo utapata yule kiongozi ama yale maisha unayotaka. Lakini hata tukiongea kwamba tutapiga ama tutashinda bila kupiga kura, chenye tunachofanya ni kitu cha bure. So sisi kama Wakenya tusipige mdomo tu. Kitu cha kwanza, chukueni kura. Na usichukue kura ukae kwa nyumba. Ukishaongoja kura kishapigwa ndio yani unacheni wengine ya kwamba tumeshinda tumeshinda, na ili hali watu wafanye nini? Hawapigi kura. Asanteni.
Kuna swali.
Uliza.
Vile Gachagua anaongea na vile Kalonzo anaongea, wanaelewana ama hawaelewani? Matamshi yenye Riggy G aliongea hapa karibu.
Unajua kuna kitu kimoja nataka nikwambie Bwana Speaker. Sasa hivi tutaweza kuwa deal na wewe. Hata kuna clip nyingine niliwatch leo vile wizi inapofanyika hapa Nairobi. Msichana akanyang'anya mwingine simu, vile alimnyang'anya simu, jamaa mwingine akataka kashika yule msichana akamwambia mbona unauibia huyu? Kumbe anatumia mbinu sasa ya kunyang'anya yule kutoka kwa kibeti mpaka simu. Kwa hivyo hao watu hiyo ni mbinu yao. Kwa upande wangu, kwa mtazamo wangu, huenda ngao wanaongea kivyake, huyu anaongea kivyake, lakini mwishowe kuna kitu wana target. Ukiangalia juzi wakati Ruto alikuwa kwa, yani Kalonzo alikuwa mazishi ya sita wa Raila, ulisikia vile waliongea, wakasema ni kama kabla ya kufariki kwake Raila kuna kitu mlizungumza na yeye. Kalonzo akawaambia ndio tulikuwa na mazungumzo, lakini hayo mazungumzo siyaongei sasa hivi, kuna wakati nitakavyo nitakuja kuyaongea. Kwa hivyo sasa hivi hatuwezi wachache ya kwamba hawa watu wako pamoja, wako kwenye uwanja, na unajua mkienda kufanya kitu hamwezi toa siri zenu because mko na your opponent, na mkitoa siri zenu itakuwa ni rahisi kufanya nini, ku counter attack. Kwa hivyo sasa hivi siwezi sema ya kwamba hawa watu wako tofauti ama kila mtu amekimbia kivyake. Kujua kabisa ikifika 2027 ama 2026 tukielekea mwezi wa 10, hapo ndio tutajua ukweli.
Niambie vitu tatu yenye wanga wanaangalia ndio wapee mtu flag bearer. Juu nyinyi mnasema Matiang'i, huyu anasema Kalonzo, kuna mwingine anasema anatembea. Ni nini wataangalia ndio waseme huyu ndiye ametosha flag bearer? Niambie mambo matatu.
Kitu ya kwanza, hao viongozi watatu watakuwa na delegates, na wakiwa na hawa delegates watafanya vetting. Na I think hii kitu ilifanyika the year 2002 wakati walikuwa wanataka kutoa Moi. Kitu ya kwanza walikuwa Raila, Kalonzo na Kibaki. Wakati waliita interest, wakaenda wakafanya vetting, mtu wa kwanza ikawa Raila anachukua namba 3. Tena wakaenda second vetting, tena akachukua hivyo, ndio akasema Kibaki tosha. So kile ambacho kiko, hawa watu wenyewe watafanya vetting kando na sisi. Wakishamaliza vetting, sasa wao watakuja watuambie ya kwamba tumekubaliana. Maana hata wao wenyewe walisema Mimi siwezi sema ni mimi na mimi siwezi sema ni mimi. Lakini sisi sote tunatafuta kura. Then from there tutachagua mtu mmoja tuongoza.
Kitu muhimu ni gani? Ndio ukuwe flag bearer. Mbona unakwepa hapo?
Kitu ya kwanza tunaangalia ni mandate ya huyo mtu. Kando na unajua watu wengi wanasema huyu penye natoka maybe wako na population. Lakini wao walisema hivi, sisi yenye tutaangalia ni ule uamuzi after sisi kufanya betting, yani vetting, kutoka hapo tutaangalia. Unajua kitu cha kwanza utaweza kuwa na watu wengi kutoka kwenu penye utaweza kuwa kutakuwa na population, lakini ukijaribu kuangalia mtazamo wa wananchi ama hitaji la Wakenya wenyewe, unapata hata tukijaribu kusema ni huyu, Wakenya wenyewe tutafanya nini? Wengine watageuka. So after vetting ama wakienda kufanya vetting, lazima waseme tutakuwa tunaangalia kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani.
Sasa opinion yako unaona aje flag bearer anaweza kuwa nani? Opinion yako.
Mimi kitu cha kwanza naungana pamoja nao. Sasa hivi siwezi kutangaza flag bearer mpaka hiyo time ikifika, vetting ikifanywa, yule mtu ambaye atasimamishwa ndio tutapigia kura. So, sababu hata wakisema ni Kalonzo tutapiga hapo. Wakisema ni yoyote watasema tutapiga. Nikisema ni fulani, hiyo ni kuingiza ukabila kwenye siasa, na huo ukabila ndio umechafua Kenya yote. Yeah.
Kuna mpunga kwa swali. Kuna point amekwepa mpaka mwisho. Nilikuwa nauliza tu aniambie ile kitu muhimu yenye wanaangalia mtu ampe flag bearer. Anasema tu betting tu.
Ni Matiang'i tu, hakuna
Ni pesa. Oh, ni Matiang'i.
Si pesa. Sasa nikuulize. Wacha nikujibu. Wacha nikujibu. Wacha ndugu yangu, wacha nikujibu kitu kimoja. Wacha
Nimesema mwenye ako na swali aulize mkanyama.
Haya ndio nataka mjibu. Unasema chenye wanaangalia ni pesa, ni kweli? Unataka kuniambia hii 202 Kibaki alikuwa na pesa kuliko watu wote? Ama hii 207 na 2017 unataka kusema Raila alikuwa na pesa kuliko wengine?
Nani? Wewe, Kibaki hakuwa na pesa lakini waliangalia namba. Unajua unaweza kosa pesa lakini uko na voters.
Yeye alisema wanaangalia pesa.
Wanaangalianga hivi. Unaweza kosa pesa lakini uko na watu.
Alisema yeye mwenyewe alitumia 50 million zake kufanya kampeni. Na akasema hiyo si pesa alitumia. Kama huyu mtu alitumia 50 million na hakushinda ama ikaibiwa ama whatever the case, unaweza kuniambia huyu mtu alikuwa na pesa?
Na Ndakwa naye alitumia ngapi?
Ndagwa,
Tulie. Tulie. Shida ni
waje nikwambie kitu kimoja. Ndagwa yeye nitasema hata kutumia pesa yake. Mtu pesa ilikuwa inatumika yote ni ya state.
ni ngapi? Sasa tunasema ni Ndakwa.
Aya, waje ndio nataka nikujibu. Kama Kisii kwa MCS walitumia 500 million, kwa Ndagwa ni pesa ngapi? Ndio nasema sasa hivi hii kura tutakuja kufanya ya 207, ya 2027. Pesa yenye inatumika hapo, hata itaangalia trillion. Na unaangalia pesa yote inatoka nje, hata ya msaada yote itawekwa, itakuja kufanya kampeni.
Sasa wewe unamaanisha wanaangalianga either pesa ama namba, si ndio? Kati ya Ndakwa na Panyako nani alitumia pesa mingi?
Kuna kitu nikwambia hivi. Huyu ndiye alisema ni pesa zinaangaliwa. Ndio nikamjibu nikamwambia Panyako alikuwa na pesa, alitumia 50 milioni lakini hakuchukua.
Ndio nakuuliza mbunge, kuna kitu unakwepa. Panyako alitumia 50 million.
Yes.
Ndakwa alitumia
50 million. Alisema 50 million.
na Ndakwa alitumia ngapi?
Ndagwa yeye hata hatuongei.
Ni mingi.
Ni mingi.
Ndio maana aliingia, si ndio? Ndio nimesema either pesa ama numbers. Unakuja kwa
Aya, kitu ya kwanza hivi, yule hata alitumia, hata kama alitumia 50 million, yeye alikuwa anangojea genuine votes. Tuongee ukweli. Alitumia pesa za kwake na hakuna serikali mpiga pige na akaongea genuine votes.
genuine vote. Sasa upande wa opposition mtangojea genuine votes ama mtatumia pesa upande wenu?
Sisi kile ambacho tunataka ni maoni ya Wakenya. Umenipata vizuri? Wacha nikuulize. Tutatumia pesa. Pesa tunazo, baadaye hakuna maskini. Hakuna maskini, hadi nikwambie ukweli. Pesa iko. Sasa hii 2022 pesa zilikuwa zinafanya kampeni. Si nini? Gachagua ndiye alikuwa na donate. Kwani alifilisika? Haya, hizi 50 companies yako nazo anatengeneza shilingi moja.
Haya,
Na mbona hakuchukua hiyo hakutumia hiyo pesa kuchukua kiti ya huko mbele?
sikiza nikwambie kitu moja. Mpaka Kalonzo alisema, alileta clip akasema amesikia. County Commissioner wa huko aliambiwa ache, tusipochukua hii kura kazi inaisha.
Ndio maana akapinga. Mambo ya ile IEBC iko kwa hiyo NADCO report. Jinsi ya IEBC inafaa kuchaguliwa, sio state wao wako na upper hand. Ndio alikuwa anapinga hiyo NADCO report iko pale. Ndio Kalonzo akiwa yuko pale, lakini alipinga kwa sababu wale waling'ang'ana, kwa sababu wao ndio wenye serikali, wakapitisha vile vile walipitisha. Ndio mpaka huyo IEBC chairman huyu hasa amekuwa ni wa Ruto huyu. Katika ile report ilikuwa ni tofauti, ni vyama vya kisiasa vihusike kikamilifu, kila mtu apendekeze mtu wake, waende kwa bodi watue mtu. Kwa hivyo yeye alipinga akiwa na sababu ya kupinga. Usimlaumu bwana Kalonzo hapo. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kusema kwamba chama cha DCP kitachukua Nairobi yote ni sawa, kama vile ODM. ODM pia atakuja waseme kwamba tunataka ODM ichukue Nairobi yote. Anapigia upatu chama chake cha DCP, hakuna makosa hiyo, kwa sawa hiyo. Kama unamuita mwenda wazimu ni sawa, haina shida kwa sababu ya reasoning yako, lakini kiukweli Gachagua ana haki ya kusema Nairobi yote atasweep. Ndio pia na yeye katika ile meza ya mgawanyiko ya mgawanyo pale apate kitu. Hiyo ni siasa ya kila mtu anaweza kufanya. Mimi nataka nichukue nafasi hii, Bwana Spika, tukaribishe. Na vitu tumekuwa na mtaratara, tuko na motion ziko hapa, lakini kwa sababu ya umeme kidogo ndio nafikiri hawa wananchi nilikuwa nimenyamaza. Kwa hivyo naomba.
Ukienda kuangalia vizuri, Mr. Speaker, sir, hii yenye alienda US, mission yao ukiangalia kitu alienda kuongelea sana ni kitu ya mambo ya DRC. One point, si ndio? Akarundi aliingia na pesa ya nini? Ya hospitali. Hiyo pesa haujui itatumika namna gani hiyo miaka 5. Hizo ndizo interest mbili zilimpeleka huko. Na sana sana DRC Congo. Hapo mimi iko. Hapo kuna maneno.
Na 2022 ulipigia nani kura wewe?
Mimi ni Kasongo tu.
Sasa tena utamtoa ama utamwacha hapo?
Unajua ukiwekelea mbeti ianguke, unakubali matokeo. Mr. Speaker, ukiwekelea mbeti ianguke, unakubali matokeo.
Unakubali. Sasa unaona anaweza toka rais.
Sasa kutoka hapo unasema sida ya wekee Arsenal unawekea Man U. Sasa juu saa hii siasa ni mbichi sana. Wacha tujipanga pange kuangalia muendeleo iko namna gani. Thank you.
Mwingine.